Ya busara kama hayo yanayoashiria upendo na amani katika mazingira yetu. Ndugu zanguni, shekhe amesema na mimi sitaki niongeze kusema kwa sababu ya mambo hayo yaliyoelezwa, lakini tu lile neno la kusema jamani, tusome ni muhimu sana. Hilo tu, tusome jamani, elimu ndo kila kitu. Mimi napenda kutoa mfano mmoja ambapo iko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo inayoeleza kwamba kuna umuhimu wa watu waliotangulia mbele za haki kuwa wanapata msaada kwa waliokuwa hai. Kwa maana katika ile hadithi maarufu, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, ila neno la mwisho kabisa nikiacha haya mwanzo, au waladin salihin yad'u lahu, au mtu awe ameacha mtoto mwema amwombee dua. Lakini maneno haya kuna wakati huwa yakageuzwa kwamba haifai nyinyi watu wa tarika mnakaa mnasoma hitima mnafanya vitu kadhaa kuwaombea wenzenu waliotangulia mbele za haki. Hilo jambo halipo, kwa sababu kwa mujibu wa hadithi, hadithi imesema mtu akifa inqata amaluhu, lakini kwa mujibu wa hadithi kipengele cha mwisho hadithi imeeleza kwamba awe ameacha mtoto mwema amwombee dua yule mzazi wake. Sasa kama itakuwa ina maana hii, umuhimu wa elimu, kama itakuwa ina maana hii kweli, yule ambaye atakuwa amekufa hajaacha mtoto, katika kipengele cha dua inakuwaje? Swali la kwanza. Lakini pia licha hivyo, ikitokezea aliyetangulia kufa ni mtoto, aliyebaki ni mzazi, je, huyu mzazi baba mwema anaweza akamwombea dua mtoto wake? Na kama anaweza akafanya hivyo, kwa mujibu wa dalili ya hadithi gani? Wakati hadithi sasa ishasema au waladin swalihi, mtu awe ameacha mtoto. Lakini pia kama itakuwa ina maana hiyo kweli, tunakwenda kuswalia jeneza. Wakati tunaswalia jeneza, utaona wazi pale, baada ya takbira ya kwanza tunasoma Suratul Fatiha, baada ya takbira ya pili tunamswalia Mtume, baada ya takbira ya tatu addu'a lilmayiti. Wewe unayeitakidi kwamba dua haimsaidii yule aliyekufa, ila lazima wewe uwe ni mtoto wa marehemu tu. Sasa tukienda kuswalia jeneza, wewe unaingia kuswalia pale kwenye jeneza na ilhali si mtoto wa marehemu. Je, inakuwaje hapa? Au kipengele kile utasema maneno gani? Lakini mwisho kabisa, wakati wenzetu baadhi yao wanaeleza hayo kwamba eti kuwaombea dua waliotangulia mbele za haki haifai, wakati huo akitajwa mmoja katika mashehe, labda qala Ibn Taymiyyah, kuna maneno anasema rahimahullah.